Naam, ni Jumapili tarehe 11 ya mwezi wa kwanza mwaka 2026. Asante sana mtazamaji wa Channel 10 Kilicho Bora kwa kuweza kuamka na sisi kupitia runinga yako ya Channel 10. Mimi ni Emmanuel Mwakapotela ambaye tumeweka kambi visiwani Zanzibar kwa lengo la kuendelea kukuhabarisha wewe mtazamaji katika hizi shamra shamra za kuelekea mapinduzi matukufu ya Zanzibar ambayo yalifanyika mwaka 1964 na hivi sasa ni miaka 62. Ni jambo la kujivunia kweli kweli. Katika miaka 62 tuna mambo mengi ya kujivunia ya kisekta, lakini pia bila kusahau hali ya utulivu na amani, bila kusahau mshikamano ambao tumekuwa nao, na tunapaswa kuendeleza mshikamano, amani na utulivu ili hali ya kiusalama iendelee kuwa nzuri. Ndivyo ambavyo itapelekea mapinduzi ya kisekta mbalimbali kuweza kufanyika. Hili ni jambo la kujivunia kwelikweli kama Watanzania, na kila Mtanzania anapaswa kuwa balozi wa amani. Kila Mtanzania anapaswa kuilinda amani kwa gharama yeyote ile. Na tunaendelea na mwendelezo wa mahojiano na baadhi ya watu wageni wetu ambao wanafika hapa ambapo tumeweka kambi. Hii ni Serena Hotel Unguja Zanzibar. Ni miongoni mwa watu ambao wamehakikisha kwamba sisi tunaweka kambi hapa visiwani Zanzibar kwa lengo la kukuhabarisha wewe mtazamaji. Kwa hiyo shukrani zetu pia za kipekee ziwaendee Serena Hotel Unguja Zanzibar. Ukihitaji mapumziko mazuri, mapumziko ambayo yatakufanya uhisi uzoefu mzuri katika swala zima la malazi, basi ukifika Zanzibar anza kwa kuchagua Serena Hotel. Tuwashukuru sana pia TANAPA, shirika la hifadhi za taifa hapa nchini Tanzania, TANAPA, kwa kuweza kuhakikisha kwamba wanakuwa sehemu ya kuhakikisha matangazo haya yanakujia hapo hapo ulipo mtazamaji. Na hili ni shirika la hifadhi za taifa hapa nchini Tanzania. Katika shamra shamra hizi wanakukaribisha wewe Mtanzania ili uweze kutembelea hifadhi zetu mbalimbali zilizopo nchini, hifadhi 21 za taifa zilizopo nchini, na utaingia kwa gharama ya shilingi 5900. Hii ni gharama ambayo ni sawa sawa na bure. Watu wa Dar es Salaam wanasema hivyo, au sisi wahadimu, kwa sababu ni gharama ambayo kila Mtanzania ana uwezo wa kuimudu. Tunashukuru sana pia Mamlaka ya Kukuza Uwekezaji Zanzibar ZIPA kwa kuhakikisha kwamba wanakuwa sehemu ya kutupa nguvu ya kuletea matangazo haya. ZIPA wameendelea kuzindua miradi mbalimbali ya kimkakati, miradi ambayo imeendelea kutengeneza ajira kwa vijana, lakini pia wameendelea kutangaza fursa mbalimbali za kiuwekezaji ambazo zinapatikana hapa Zanzibar, ndani ya nchi yetu ya Tanzania, lakini pia nje ya nchi yetu ya Tanzania. Hili ni jambo la kujivunia kweli kweli, kwa sababu kuna uwekezaji mkubwa ambao umefanyika. Tumeshuhudia viongozi mbalimbali wakitembelea miradi, lakini pia na kuizindua miradi mikubwa na ya kimkakati ambayo ina tija kwa hapa Zanzibar. Kwa hiyo hongera sana ZIPA na asante sana ZIPA. Leo hii ni furaha kweli kweli kuwa na mgeni wangu hapa ambaye anaitwa Ali Othman Masoud. Huyu ni mkuu wa Tume ya Nguvu za Atom Tanzania kwa upande wa Zanzibar, na tutakwenda kuzungumzia mafanikio ya Tume ya Nguvu za Atom na miaka 62 ya mapinduzi. Tutapata kuangalia mafanikio, lakini pia majukumu ya tume hii ina majukumu gani, lakini pia tuangalie umuhimu wake katika nchi yetu ya Tanzania na Zanzibar kwa ujumla. Mimi nitumie nafasi hii kukaribisha Ali Othman Masoud. Karibu sana.
Okay. Okay, asante sana bwana mtangazaji.
Ndio.
Kwa nina furaha sana ndani ya miaka hii 62 ya mapinduzi yetu kupata fursa kama Mtanzania na pia kama Mzanzibari kwenda kuzungumzia swala hili la mafanikio ya taasisi ambayo naifanyia kazi mimi, TAEC, Tanzania Atomic Energy Commission au Tume ya Nguvu za Atom Tanzania.
Ndio. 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 Ndio.
Kwa ni furaha iliyoje katika moyo wangu.
Nashukuru sana, asante sana. Na mtazamaji, leo pia utafahamu kwa ukubwa wake umuhimu wa tume hii.
Hakika.
Najua na kadri ya siku inavyozidi kwenda na mahitaji ya umeme yanavyozidi kuongezeka, lakini pia na ubora wake, ufanisi wake, utendaji wake wa kazi, tunajua ni tume ambayo inagusa maeneo tofauti tofauti, huenda wakati mwingine hawajui.
Naam. Yeah. Mengi sana. Ndio. Ndio.
Imekuwa na mchango pia kwenye sekta ya kilimo na maeneo mengine.
Ndio.
Unaweza kujiuliza kwa namna gani imekuwa na mchango katika sekta ya kilimo.
Ndio.
Mimi sitaki kuwa mzungumzaji sana, labda tu kwanza tufahamu tunaposema nguvu ya atom za atom tunamaanisha nini?
Naam. Yeah. Za atom ni nini? Yes.
Karibu.
Asante sana ndugu mtangazaji. Hili swala la kisayansi sana, lakini nafahamu kwamba tumefundishwa ile form 1, form 2 kwamba kila kitu, mada hizi zimeundwa na chembe chembe ndogo ambazo zinaitwa atom.
Ndiyo.
Tupo ndani atom tunafikiri unafahamu eh?
Ndiyo.
Kwa hiyo ndani ya atom kuna chembe chembe nyingine zinaitwa elektroni, protoni na neutron tayari, ambazo nyingine zinakaa katika hizi sehemu inaitwa cell na nyingine ziko katika katikati inaitwa nuclear. Hapo ndo nilipotoka neno nuclear, ile core, kile chanzo chenyewe kile cha nini.
Sawa sawa. Ndiyo.
Kwa hiyo tunapozungumza nguvu za atom ni zile nguvu ambazo zinatokana na chembe chembe hizo ambazo zinakuja hapa, ni chembe chembe, ni nguvu ambazo hazionekani, hata ukipigwa nayo huwezi kujua, lakini athari yake ni kubwa. Nafikiria mapambano yake unayaona sasa baina ya Iran na Marekani kwa sababu ya hizo chembe chembe zisizoonekana za nuclear, ambao nguvu yake ni ya ajabu sana, lakini ina matumizi mengi sana.
Ndiyo.
Lakini turudi kidogo, mwaka 1945 kulikuwa ni mwisho wa vita vya pili vya dunia.
Ndiyo. Ni kweli.
Vilivyofanya vita vile vimalizike ni hizo nguvu za atom. Maana Marekani ilikwenda kuipiga bomu miji miwili ya Japani ile Hiroshima na Nagasaki.
Ngasaki.
Kwa hiyo yaliyotokezea tunayajua. Kwa hiyo baada ya kutokezea yale mwaka 1953 rais wa Marekani, nafikiri unamjua, anaitwa Dwight Eisenhower, akaenda kulihutubia Baraza la Usalama la Umoja Mataifa.
Ndiyo.
Akasema, jamani, sisi wanadamu tusielekee huko kuuana na kuleta athari kubwa. Kwa hiyo hebu tuitumie hii atom kwa ajili ya maendeleo ya mwanadamu, maendeleo chanya ya mwanadamu, mfano kwenye tiba, mfano kwenye uzalishaji wa umeme, mfano katika ujenzi na mambo mengine mengi ambayo hii nuclear inaweza ikatumika.
Ndiyo. Ndiyo.
Kwa bahati nzuri, Baraza la Usalama wa Umoja Mataifa ikaridhia kauli yake.
Ndiyo.
Kwa tarehe 29 Julai mwaka 1957 shirika hili likaundwa, likaitwa Wakala Kimataifa wa Nguvu za Atom.
Ndiyo.
Tupo makao yake makuu yakawa Vienna, Austria.
Ndiyo.
Tunaelewana vizuri eh?
Ndiyo.
Kwa hiyo kutoka kipindi hicho chote, kwa hiyo nchi wanachama wa Umoja Mataifa, Tanzania ilikuwa ni mwanachama wa Umoja Mataifa, zikaridhia, nchi nyingi zikaridhia ikiwemo Tanzania, ikajiunga na shirika la kimataifa la nguvu za atom. Kwa mwaka 1985 ikatishwa sheria nambari 5 rasmi ya Tanzania ambayo ili base sana tunafahamiana katika mambo ya kusimamia tu vyanzo vya mionzi pamoja na kuvikagua pamoja na kuvisajili, lakini matumizi ya nyuklia duniani yanaongezeka.
Ndiyo.
Tunafahamiana vizuri.
Ndiyo.
Kwa hiyo ule mwaka 85, lakini mwaka 86 Zanzibar hapa kulitokea tukio. Kwa hiyo tukio moja ambalo ni successful story, ni story ya kuzungumzwa Umoja Mataifa hadi leo ninavyokuambia, kwamba kulikuwa na wale nzi ambao wanaitwa mbungo, wengine anaita ndorobo hapa Zanzibar, kwa ule bara mbungo, kwa Kiingereza anaitwa sandfly.
Ndiyo. Ndiyo.
Kwa hiyo wale waliweza kuondoshwa kwa kutumia teknolojia ya kunuclear. Kwa hiyo aliondoshwa vipi? Nafikiri tutakuja kuzungumza baadaye. Kwa hiyo kuonekana matumizi kama hayo ya nuclear kwamba amekwenda beyond zaidi na yale malengo yaliwekwa na ile bodi ambayo ilianzishwa mwaka 85 ya bodi ya mionzi.
Sawa sawa.
Kwa hiyo ikaonekana kwamba sasa ni wakati wa kubadilisha sheria.
Sawa sawa.
Mwaka 2003 Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ikaleta ikaidhinisha au ikapitisha sheria mpya ikiitwa sheria nambari 7, sheria ya nguvu za atom ambayo hadi leo tunaitumia.
Ndiyo. Sawa sawa. Ndiyo.
Sheria hiyo ikatupa malengo matatu ambayo yalikwenda sambamba na yale malengo ya wakala kimataifa ya nguvu za atom duniani. Moja ni lazima alisema kwamba ni kusimamia matumizi salama ya mionzi, kwa sababu nyuklia inatoa mionzi.
Ni kweli.
Kwa lazima tusimamie matumizi salama ya mionzi. Lakini la pili ni kuendeleza hii teknolojia ya nyuklia kwa maslahi ya dunia na maslahi yetu wetu. Lakini la tatu ni kufanya tafiti na kushauri serikali juu ya mambo hayo. Nafikiri kwamba hadi hapo umepata ule mwelekeo ya hii haya mambo ya atom.
Sawa sawa. Okay, sawa sawa.
Yes.
Kwa hiyo Tume ya Nguvu za Atomi ndio ina majukumu hayo.
Yes, hayo matatu.
Ndio.
Yes.
Kuishauri serikali na kuhakikisha kunakuwa na matumizi salama ya mionzi, ndio.
Yes. Salama ya mionzi na pia na kuendeleza teknolojia ya nyuklia.
Sawa sawa.
Naam.
Mtu anasema hizi, unajua mtu akisikia nyuklia anajua ni mataifa makubwa tu huko.
Yes, naam.
Umetolea mfano kuhusiana na Mbung'o, lakini ni maeneo gani mengine yanaweza kutumika mionzi ya hii ambayo inatokana na nyuklia?
Okay. Asante sana. Kwetu sisi Tanzania na Zanzibar kwa ujumla tunaitumia teknolojia hii sana sana. Ukitoka kwenye kilimo ambao nimekupa mfano, tunaitumia sana katika afya. Nafikiri kwamba ukisha kupata mgonjwa au rafiki, jamaa au Mtanzania mwenzako ambaye aliwahi kuwatibiwa Ocean Road. Kule Ocean Road inatumika mionzi ama ya x-ray ama yoyote mengine. Tunafahamiana vizuri kuweza kugundua kwanza tatizo. Watu wanagundulikana saratani, tunafahamiana, au tatizo la moyo, kwa moyo umekuwa umetanuka. Kwa teknolojia hii kupitia x-ray za kawaida inaweza ikagundua. Lakini pia x-ray hii, hizi teknolojia ya nuclear inaweza ikatumika kutibu mfano saratani. Ule uvimbe unapigwa mionzi kuua seli ambazo zimekuwa zimejiotea zenyewe ambazo zinaleta shida, ambazo ni hizo inaitwa saratani. Kwa hiyo katika eneo kubwa Tanzania tunatumia katika kutibu magonjwa tofauti, kugundua pamoja na kutibu hayo magonjwa tofauti tofauti.
Ndio, ndio.
Yeah.
Na ni kwa namna gani mmekuwa mkidhibiti matumizi haya?
Asante sana. Kaka, tuna sheria hii, sheria nambari 7 ya mwaka 2003 imetupa ni kama mwongozo wetu, ni taratibu zetu zinatoka na humo, hata sheria na kanuni, zile kanuni zetu zinatoka humo. Moja ni kwamba hakutoingia chochote katika vyanzo vya mionzi ama kwa chanzo ambacho kitakuja kutumika, mfano kwa hospitali ama katika kiwanda ama katika barabara ya uhandisi, ambacho kitaingia katika nchi yetu bila sisi kuweza kukisajili, la kwanza kutambua kwamba kuna chanzo kinaingia, lakini pia kuangalia hali yake, status yake. Je, hichi kifaa kinaweza kikatumika katika mazingira ya nchi yetu? Je, hichi kifaa kitakuja kulinda watu wetu? Je, hichi kifaa kitakachoingia katika Tanzania hakitaleta madhara kwa nchi yetu? Kwa hiyo ni jukumu letu nambari 1. Kwa hiyo hapo kabla ya kuleta mtu mnampa leseni. Kwa hiyo usipoingiza hapa bila leseni, manake hicho kifaa kimeingia katika magendo. Sheria zipo na taratibu zipo, adhabu zipo, zimezungumzwa katika sheria hii nambari 7. Sheria hii nambari 7 pamoja na yale mabadiliko yake ya mwaka 2023.
Ndio.
Kwa hiyo yametaja hayo. Tunaelewana vizuri eh?
Ndio, ndio, ndio.
Yes.
Sawa sawa. Ndio. Na vipi kuhusu bidhaa ambazo zinatoka nchini Tanzania zinakwenda nje? Umeambiwa sisi tuko chini ya wakala huyu, kwa sababu tunafahamu kuna vitu ambavyo vinatoka nje vinakuja, na nafahamu kwenye mashirikiano kama haya lazima tulindane kwamba tuangalie huyu unampelekea nini mwenzako na wewe unapokea nini.
Yes. Ndio. Yeah. Yeah. Ndio. Ndio.
Ndio.
Mwaka 1986 tarehe 24 April kulitokea tukio Chernobyl, Ukraine.
Ndio.
Mwaka ule ilipotokea tukio, baada ya muda kaonekana watu wamepata saratani ya koo.
Ndio.
Kwa baada ya uchunguzi na tafiti kufanyika, ikaonekana kwamba kulivuja iodine 131.
Ndio.
Kwa hiyo kutokana na hali hiyo, Wakala Kimataifa wa Nguvu za Atom duniani ikalazimisha nchi zote kuweza kupima vitu hasa vyakula ambavyo vinatoka katika nchi moja kuingia katika nchi nyingine. Kupitia hilo, kwa upande wa Zanzibar au kwa upande wa Tanzania, sisi tuko katika mipaka yote, airport, uwanja viwanja vya ndege, bandari, hizi mipaka ya kawaida, kuhakikisha kwamba hakuna chakula kinachoingia hapa nchini petu bila kupimwa, au hakuna chochote ambacho kitapita katika nchi yetu bila ya kujulikana kitu gani na kuleta athari.
Ndio.
Wajua,
Ndio.
chakula ni kitu ambacho ni sensitive sana.
Ni kweli.
Ikiingia chanzo cha mionzi mule kikamezwa, Kwa hiyo kitakwenda kuleta athari sana kwa watu wetu. Tunafahamiana vizuri?
Ndio.
Mfano cesium 134 imeingia katika chakula au imetiwa kwa kusudi, intentional. Watu wanaweza kufanya hizo, ni terrorist act, ni mambo ya ugaidi. Mtu anaweza kaingiza katika chakula, au cesium 137 au iodine 131 akaingiza katika chakula. Mtu wa kawaida bila kupimwa chakula kile atajuaje? Kwa itakuja onekana kwamba watu wanapata madhara, watu wanakufa ovyo ovyo, lakini kumbe shida ni hiyo.
Ndio.
Nikupe mfano mmoja. Goima Brazil. Goima Brazil, kuna mmoja katika watu wanaokota scrapers, scrap metal, hizi vyuma vya kavu, alikwenda kuiba chuma ambacho kina chanzo cha mionzi, akakipeleka katika, nafikiri kwamba Bwana Santos huyo jamaa, akaiba huko akakipeleka sehemu.
Ndio.
Baadaye wakaonekana watu wanapotapika, watu wanapoteza maisha, watu wanapata taharuki kaingia Brazil. Wakaja WHO kuchunguza, hawakujua chanzo. Bakteria si bakteria, virus si virus, akahajui ugonjwa gani. Mpaka wakala kimataifa ya nguvu za atomu ikaingia kwenda kupima, wakajua kwamba kulikuwa na chanzo cha mionzi ambacho kilibebwa na watu wengi, kilitiririka katika mfumo wa vyakula vya kawaida wakavimeza. Kwa hiyo hilo jambo hilo kwamba ni mfano hai ambao inaonyesha wazi kwamba hivi vyanzo vikiachiwa holela vitakwenda kuiathiri hali yetu na kuharibu usalama wa nchi yetu pia.
Ndio. Hatari. Sawa sawa.
Naam.
Ndio. Na kwa upande wa hapa Zanzibar, ni tumefanikiwa kwa kiasi gani kuhakikisha kwamba watu wetu wanakuwa salama ili vyovyote ambavyo vyenye viashiria au vyenye elements za hivyo vitu visiweze kuingia na kuweza kutoka?
Naam. Yes. Naam. Naam, naam, naam.
Tumefanikiwa kwa kiasi gani na serikali imeboreshaje?
Kusema lo, tunashukuru kwanza, tuishukuru serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Mwanzo ilikuwa kidogo kueleweka, ilikuwa shida, lakini baada ya kukaa na serikali ya Zanzibar vizuri, tukajenga urafiki na undugu na tukaelezana na kazi ikaonekana ni zipi, basi tunashukuru sana, kazi zetu ziko smoothly na zinaendelea vizuri. Ofisi yetu kwa upande wa Zanzibar ilihamia mwaka 2014 hapa Zanzibar. Ofisi ya mwanzo tulikuwa pamoja na ofisi ya makamu wa rais pale Tunguu, lakini baadaye tukawa na ofisi yetu Malindi hapo, Maruhubi na Malindi. Sasa tuna jengo kubwa kule. Tunafahamiana yote ni mafanikio na kuonesha wazi. Tena nikwambie tu, nisifie serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar.
Ndio.
Siku tuliwaambia kwamba tutaka kujenga ile jengo, wao binafsi walitupa msaada, walitupa kiwanja bure. Labda nikwambie, na rais alivyofurahi, ile eneo lilikuwa ni dogo, akatuongeza, akatujengea na barabara.
Sawa
Na amekuja rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, jengo hili alilekea jiwe la msingi na baadaye akaja alifungua kwa niaba ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia, Dr.
sawa sawa.
Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo tunapewa mashirikiano ya kutosha.
Ndio.
Wakati ofisi hii inaanza ilikuwa nafanya kazi mmoja tu, baadaye wako wawili, baadaye wakawa watatu, sasa tuna approach kwa 20. Kwa hiyo ni mafanikio makubwa sana na kuonesha kwa uwazi kiasi gani kwamba sisi tunafanya kazi. Ukija upande wa sample hapa, kupimaji wa sampuli zinazoingia, tunapima sampuli kwa kila sampuli, haitupiti.
Mhm.
Tuwashukuru sana hapa hawa bwana TRA, wanafanya kazi kubwa mno katika kuhakikisha kwamba hakuna kinachoingia katika nchi bila sisi, makubwa mno.
Kuna mashirikiano.
Tuwashukuru sana, tusikose fadhila kwa wao.
Ndio.
Hawapitishi mzigo wote pale bandarini kama sisi hatujathibitisha kwamba hichi kitu ni salama.
Ni salama. Ndio.
Kwa hakika, kwa kuyazungumzia maendeleo ni makubwa kwenye hospitali. Tushawahi kuzifungia hospitali kwa kukiuka taratibu tena za serikali.
Ndio. Oh.
Kwa unashukuru serikali baada ya kulifungia vile, walikajua kwamba kuna kosa lilifanyika la kiufundi. Kwa hiyo walisimama imara, wakaenda karekebisha. Sasa hakuna hospitali yote yenye chumba cha x-ray Zanzibar bila ya kufuata taratibu zetu sisi na kusikiliza miongozo yetu sisi.
Kushirikisha ni. Ndio.
Wanafanya hivyo. Kulikuwa kuna shida leseni, ikipita miaka 3 hapa watu walikuwa hawalipi leseni katika vyanzo vya mionzi, lakini hivi ninavyokuambia zaidi ya 90% na kama si zote kwamba wamelipa leseni zao tena kwa wakati, tunavyosema bila ya kushurutishwa.
Sawa sawa.
Kwa hiyo huo ni ufanyaji kazi mzuri ambao tunaendelea nao na ni mafanikio makubwa. Kufuata sheria bila shuruti ni jambo kubwa sana. Kwa hiyo tunashukuru sana.
Ni kweli.
Kwa hiyo ni baadhi ya mafanikio ambayo tunaendelea kuyavuna kupitia hapa Zanzibar.
Ndio. Sawa sawa.
Naam.
Na ni jambo pia linahamasisha na kuonyesha kwamba kuna uelewa mkubwa kuhusiana na matumizi salama ya hizi nguvu za atom, lakini pia ndio.
Naam, na kwa sasa yes. Na si hilo tu, mwenye nini, kuna jambo kubwa linakuja.
Mheshimiwa Rais ameshalizungumza, Rais wa Zanzibar, kujengwa kituo kikubwa cha saratani, hospitali ya saratani hapa wilaya Kati hapa Binguni pale patajengwa kituo kikubwa.
Ndio.
Sisi tumeshirikiana nayo Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kwanza kuleka katika mpango ile Wakala Kimataifa Nguvu za Atom, mpango la miaka 5 iliyopita na mengine iliyopita, na sisi tumekuwa tukisukuma hili jambo kwa kiasi fulani.
Ndio.
Nikwambie tu tarehe 2 mpaka tarehe 6 mkutano wa kwanza kimataifa unaohusiana na saratani kupitia Wakala Kimataifa Nguvu za Atom Tanzania utafanyika Zanzibar, baada ya shirika la Wakala Kimataifa Nguvu za Atom kuvutika sana na kazi zetu pamoja na ushirikiano wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, tunafahamiana.
Sawa sawa. Ndio.
Kwa hiyo wanakuja kufanya mkutano wao katika karibu watu 150 katika nchi zote za Afrika ambao zitashiriki katika mkutano huu.
Sawa sawa. Ndio.
Itakuwa siku jambo kubwa sana hili, tunafahamiana.
Kweli. Ndio.
Na hilo Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kupitia ofisi ya makamu wa pili wa rais tunashirikiana nao na natupa mashirikiano nao na wao wanatuongoza kuweza kufanya hili jambo liwe na ufanisi mkubwa.
Ndio. Ndio. Mara ya kwanza tulikuwa tunazungumza hapa, ukaniambia pia tume hii ina mchango kwenye sekta ya kilimo.
Naam. Naam.
Sasa tume mambo ya nyuklia na kwenye kilimo inakuwaje?
Yeah.
Hebu tueleze ni kwa namna gani mchango wenu unaonekana kwenye sekta ya kilimo huko?
Okay, asante sana mtangazaji. Wajua dunia imebadilika.
Ndio.
Hii dunia inabadilika kwa sababu ya matumizi ya rasilimali zilizopo kupitia sisi binadamu. Tumekwenda kuharibu dunia. Kwa hiyo tabia nchi imebadilika. Kwa hiyo inapobadilika tabia ya nchi katika dunia, tabia nchi ikibadilika, ina maana baadhi ya species hizi viumbe hai, miti itapotea au itapoteza uwezo wa kuzalisha. Viumbe vingine kama ndege wapo. Nafikiri mnajua kwamba kuna species za viumbe vingi vinapotea katika dunia kwa sababu ya mabadiliko ya hali ya nchi.
Ni kweli.
Moja katika eneo ambalo liliathirika sana ni uzalishaji wa hivi vyakula, mahindi, maharage, mpunga. Kwa upande wa Zanzibar, mpunga kuna mbegu ikiitwa Super. Kwa watu wa Zanzibar wana wazee kidogo, kuambia Super ladha yake ilivyokuwa, atakwambia bwana, humchele kusema na kweli ni mtamu.
Ndio.
Na ni mmoja katika mchele au mpunga unaolimwa Zanzibar na unaopendwa na watu wengi. Kwa hiyo ulianza kupotea, ulishambuliwa na wadudu, ardhi ilikataa kuzalisha. Ilikuwa unalima unaona mashuke hapo, ukienda ukivuna ni makuvi matupu. Kwa hiyo ikawa ni hoja hii, huu mpunga unapotea, tufanyeje? Wizara ya Kilimo ya Zanzibar akaandika andiko, likaja Tume ya Nguvu za Atom Tanzania, likapitiwa likapelekwa Umoja Mataifa kupitia ile Wakala ya Kimataifa Nguvu za Atom, tufanyeje? Kwa hiyo wakatumia teknolojia ya unururishaji, kwa Kiingereza inaitwa irradiation. Kwa hiyo tukaenda inururisha ile mbegu katika hali tofauti tofauti. Tunaelewana vizuri? Ya dozi, dozi ni ile nguvu ya mionzi inayotoka tofauti tofauti.
Ndio.
Kwa hiyo tukapata aina tofauti tofauti za mbegu, japo ni ile ile super, ile ile super, lakini aina tofauti tofauti. Kwa hiyo kazi kubwa ilikuwa ni kufanya tafiti, uzalishaji, uzalishaji mpaka ikapatikana mbegu bora ambayo inaweza kuzalisha maradufu kuliko ile mbegu inaitwa Super BC.
Sawa sawa.
Super BC.
BC.
Tunafahamiana vizuri eh? Kwa hiyo hiyo mbegu ipo Zanzibar na baadhi ya wakulima wanaipata, na mimi binafsi nimeshakwenda kuiona mbegu hiyo. Ina sifa zifuatazo.
Na umeshakula ubwabwa wake.
Nishakula ubwabwa wake, tunafahamiana vizuri eh?
Utamu ni ule ule.
Nafahamiana vizuri eh, haimithiliki eh.
Maana hii supu umeisikia sana, unaambia ni wale wake ni mtamu kweli kweli.
Super BC ipo sana, tunafahamiana. Ikawa marudufu, ina sifa zifuatazo. Mpunga wake mashuke yake yanajishika, yanakuwa ni mengi, halafu yanakuwa ni makubwa, halafu mbegu zake ni kubwa, ziko imara kiafya.
Ndio. Sawa sawa.
Tunaelewana vizuri, hata wakulima haiwapi shida.
Ndio.
Lakini ya pili ni kwamba yale maradhi, magonjwa yaliyokuwa yakishambulia, mfano blasting, tunafahamiana kuna maradhi ya blasting, yellow mottle virus, yale maradhi yameanza kupungua kwa kiwango kikubwa sana. Kwa hiyo nafikiria ukitaka successful story uende pale Zare, watakupa hayo.
Okay.
Tunafahamiana vizuri, sisi ni wazalishaji, ni wawezeshaji tu ile jambo, lakini wao wana story kubwa zaidi.
Sawa, hongereni sana.
Lakini hayo ni baadhi ya mafanikio katika hii mbegu.
Ndio. Sawa sawa.
Tunafahamiana vizuri eh?
Ndio.
Naam.
Na vipi kuhusu wataalam? Tunao wataalam wa kutosha?
Teknolojia ya nyuklia si Afrika tu au kwetu tu, dunia nzima ina shida ya wataalamu wa nyuklia. Tuko wachache tupo, na hii ndio shida iliyopo, lakini si uchache wetu tu, pamoja na uchache wetu tu, nyota yetu imekuwa iking'ara Afrika.
Ndio. Unamaanisha nini?
Tanzania Atomic Energy ni moja katika giant institution katika haya mambo ya Atomic Africa. Katika hilo, ushahidi wa hilo, mkurugenzi wetu mkuu Profesa Najat Kassim Mohamed, mama huyu, jembe hili limekuwa likipiga kazi kweli, ni mmoja katika wataalamu 10 waliokuwa Afrika na ni profesa wa kwanza wa kike katika nchi hii wa hii tasnia ya nyuklia. Tunaelewana vizuri. Kwa hiyo katika hili tumshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika kumwezesha huyu mama kuendelea kuifanya kazi yake.
Ndio.
Mimi ni mwalimu wangu na wengine wengi ni walimu wangu. Ukisikia nimebobea katika nyuklia ni kwa sababu yake pia.
Ndio.
Amenifundisha undergraduate, pia amenifundisha masters chuo kikuu cha Dar es Salaam. Tunaelewana vizuri. Kwa hiyo huyu ni mmoja katika mama ambaye amefanya vizuri vikubwa katika, nafikiri unaweza kupitia kama ni mitandao ukamuona huyu mama na ranking yake katika teknolojia ya nyuklia, ni mmoja katika mbobezi, mwanamke mbobezi sana katika nyuklia.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo wapo watu wa aina hiyo.
Ndio.
Lakini pia hii teknolojia katika utaalamu tunaendelea. Kuna hii scholarship ya Mama Samia, nafikiri unasikia.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo Tume ya Nguvu za Atom Tanzania, mmoja katika eneo ambalo tunafanikiwa, tumepeleka wataalamu kwenda kusomea na wanaendelea kupelekwa chuo bora chochote chochote, kiwe Harvard, kiwe chochote, tunapeleka wataalamu. Na wapo Wazanzibari pia waliofaidika katika hilo. Wapo watu ambao wanatoka Zanzibar wamepata hiyo fursa kwa Jamhuri ya Muungano.
Sawa sawa. Ndio.
Si jambo la maskhara, too expensive. Serikali ikajicommit ikasema sisi tutapeleka wataalamu wakasomea nuclear. Tunaelewana vizuri eh?
Ndio.
Kwa kila miaka ikienda tutazidisha wataalamu. Nafikiria kwamba tukipeleka watu watano kwa mwaka, baada ya miaka 10 itakuwa tuna wataalamu wangapi? Vijana wangapi? 5 mara 10, 50. Kwa hiyo katika tasnia ya nuclear tutakuwa tuna watu wa kutosha katika eneo hilo, hasa ukizingatia kwamba kauli ya mama yetu Dr.
Ndio.
Samia Suluhu Hassan kwamba sisi tunakwenda katika umeme wa nuclear sasa, bila ya kujipanga katika eneo hilo na kupata wataalamu. Tunaelewana vizuri? Ili jambo litakuja kuwa tunazima watu ambao sio wazalendo, watu wa nje ya nchi wanakuja kufanya kazi zetu, na baadaye tunalalamika bwana, serikali inatoa mishahara mikubwa kuajiri wataalamu huku.
Ndio.
Kwa hiyo sasa kipindi hichi kabla ya uzalishaji wa umeme wenyewe huko, lazima tuhakikishe kipindi hichi tunazalisha wataalamu wa kutosha wa teknolojia ya nyuklia, hasa ukizingatia kwamba tuna maeneo mengi ambayo tunatakiwa tuyakave kupitia wataalamu hao.
Ndio. Na unavyoona tunavyoendelea, unadhani kwamba kuna siku tunaweza tukatumia nyuklia kwa ajili ya masuala ya ulinzi?
Kabisa kabisa. Hivi sasa tuna mtambo ambao moja katika ulinzi kakangu, ni kwamba tunakuwahifadhi watu wetu. So ule ulinzi wa kijeshi, ukijeshi haiwezekani kwa sababu Umoja Mataifa kupitia shirika la wakala la kimataifa limeshapiga marufuku jambo hilo.
Ndio, ni
Sisi kama watiifu ambao tuna Tanzania ni nchi ambayo inatii sana sheria.
ndio.
Tunafahamiana eh? Katika kutii sheria kwetu sisi hatuwezi kabisa kwamba kwenda kuzikiuka sheria ambazo sisi wenyewe tumeingiza mkataba wa kuzuia haya matumizi ya silaha za nyuklia. Kwa hiyo hatuwezi kuviolate huo mkataba hata siku moja, na sisi tumesaini, tunafahamiana vizuri.
Ndio.
Kwa hiyo katika eneo hilo hatumo.
Ndio.
Lakini katika protection kama kuwazuia watu wasipate mionzi, tunafahamiana vizuri, tunaendelea nalo.
Ndio.
Sisi ni wakaguzi, tunapitia mahospitali, tuna observe, tunapitia watu wanaofanya maradiographers wanaopiga mionzi kuhakikisha kwamba mionzi inawapata watu wetu ni ile ambayo imewekwa kwa mujibu wa taratibu, kwa mujibu wa sheria, kwa mujibu wa viwango vya kimataifa ambavyo vimewekwa kupitia IAEA, kupitia IRCU, kupitia sisi wenyewe TAIC.
Ndio.
Lazima kuna viwango ambavyo tumejiwekea, lazima kwamba viwango hivyo visikiukwe kabisa katika kuwapiga dozi watu wetu.
Ndio. Ndio.
Tunaelewana vizuri kwa katika hali hiyo, na ndio maana tuna hii miradi tofauti tofauti kuhakikisha watu wetu wako salama kila wakati.
Ndio.
Tunafahamiana, ndio maana Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ikaruhusu hii sheria na kuwaweka watu mipakani kwa ajili ya kuzuia ile kupita vile vyanzo vya mionzi ambavyo si rasmi ambavyo vitakuja kuleta madhara kwa watu wetu.
Tunafahamiana? Kwa hiyo tunataka illicit and trafficking of radioactive material. Tunafahamiana vizuri. Kwa hiyo sisi tuko makini katika kuwalinda watu wetu, kuhakikisha usalama wa kila Mtanzania, wa kila Mzanzibari, wa kila hata mtu anayekuja, mtalii anayekuja, hata jirani yetu, hizi nchi jirani, kuhakikisha kwamba nazo pia ziko salama kupitia mikono yetu ya Tanzania.
Sawa sawa. Ndio. Na sheria zetu zina nguvu ya kudhibiti haya mambo.
Sana sana. Sana. Sheria moja katika sheria ambayo ina nguvu sana na ni very sensitive ni hii sheria nambari 7 ya mwaka 2003, kwa sababu kubwa kwamba inaendana kabisa na sheria za kimataifa.
Ndio. Ndio.
Yes.
Sawa sawa.
Naam.
Naam, mtazamaji, ni mahojiano haya. Tupo na Ali Othman Masoud ambaye yeye ni mkuu wa Tume ya Nguvu za Atomi Tanzania kwa upande wa Zanzibar, na tunazungumzia mafanikio ya Tume ya Nguvu za Atomi miaka 62 ya mapinduzi ya Zanzibar. Tunapozungumzia suala la usalama, kwa kweli ni mtambuka.
Ndio.
Kwa sababu kadri ya siku zinavyozidi kwenda, teknolojia inazidi kukua.
Ndio, ndio.
Mara ya kwanza tukizungumzia masuala ya usalama tunajua majeshi tu, lakini hapana, kumbe kuna taasisi nyingine ambazo zinasimamia masuala ya usalama kwa namna yake yenyewe ambavyo inasimamia.
Yeah. Ndio.
Tunafahamu dunia inabuni silaha za kila aina.
Ya kila aina.
Kwa hiyo ukitaka nyumbani kwako liwe tu pazia, kila mtu anaingiza, anaingia, anafanya nini, itakuwa ni shughuli.
Yes, yes, yeah, yeah.
Mimi niwape sana hongera sana kwa kazi kubwa ambayo mnaifanya.
Ni kweli.
Mtazamaji, tuko hapa moja kwa moja, ni mahojiano haya ambayo yanafanyika hapa Unguja, visiwani Zanzibar, kwa lengo la kuangazia shamra shamra za mapinduzi ya mwaka huu. Mtazamaji, hizi ni shamra shamra ambavyo nafahamu kwamba mapinduzi haya yanaenda kwenda sambamba na maonesho ya kibiashara ya kimataifa ambayo yanafanyika pale Fumba, Unguja, Zanzibar, na TANAPA wanakukaribisha wewe mtazamaji, hivi sasa una nafasi ya kwenda kutembelea pale na ukaweza kufahamu kuhusiana na taarifa mbalimbali ambazo zinahusu Shirika la Hifadhi za Taifa Tanzania TANAPA, lakini pia utafahamu fursa mbalimbali za kiwekezaji. Ndio maana halisi ya mapinduzi, lazima tufanye mapinduzi kwa namna moja katika sekta tofauti tofauti. Kwa hiyo TANAPA wanakukaribisha upate maelezo, lakini pia wanakukaribisha katika hifadhi za taifa hapa nchini Tanzania ili uweze kutembelea, na hifadhi hizi ziko 21, wala hutotembea umbali mrefu kwenda kuifuata hifadhi ya taifa, bali hata katika uko ukanda gani wa nchi yetu Tanzania ipo hifadhi yoyote ambayo itakuwa karibu na wewe. Tuwashukuru sana pia Serena Hotel hapa Unguja Zanzibar kwa makaribisho mazuri, lakini pia kwa kutuhifadhi sisi kama timu nzima ya Channel 10, na ndio maana kadri siku unazidi kwenda tunazidi kuhabarisha kutoka hapa hapa Serena Hotel Unguja. Wanakuambia kwa mapumziko mazuri rafiki na ambayo yatakupa uzoefu mzuri. Karibu Serena Hotel, na wala usiogope gharama kwa Mtanzania. Wanakuambia wana gharama nafuu kwa ajili yako wewe Mtanzania. Unaweza ukaja na familia yako, unaweza ukaja na rafiki, ndugu jamaa na marafiki, mkaja mkapumzika. Wana huduma mbalimbali, wana vyakula vya kila aina, vyakula vya asili na vyakula ambavyo vinapatikana katika mataifa mbalimbali. Kwa hiyo kama una mgeni wako kimataifa ametoka China, India, mwambie achague Serena Hotel Unguja Zanzibar, kwa sababu atahisi yuko nyumbani. Na tuwashukuru sana Mamlaka ya Kukuza Uwekezaji Zanzibar, ZIPA, nao pia ni sehemu ya taasisi ambayo imetupa nguvu ya kuhakikisha kwamba tunaendelea kuchana mawimbi kutoka hapa Unguja. Tunaendelea sasa tumejiwekea mipango gani kwa upande wa Zanzibar na mikakati gani kwa upande wa Zanzibar kuhakikisha kwamba tunaendeleza kulinda usalama wa taifa letu, pia matumizi haya yanazidi kuwa rafiki kwa ajili ya Watanzania na Wazanzibari kwa ujumla?
Yes. Moja, asante sana ndugu mtangazaji, lakini jambo muhimu popote ni utoaji wa elimu.
Ndio, sawa sawa.
Watu wetu waelewe kwamba hii nchi yao inafanya nini, serikali yao inafanya nini. Lakini katika eneo moja katika hilo ni kutoa elimu kama hivi. Tunategemea kwamba kuwafikia watu wote. Tunaelekea huko, tufahamiana kila sehemu. Tuna mpango wa kutembelea vyuo vikuu, tunafanya jambo pia secondary school, hata primary school, kwa hiyo kwa ajili ya kutoa elimu. Hilo ni swala la msingi sana. Lakini la pili ni kuhakikisha kwamba tunatoa elimu, lakini na kubadilisha Hata mitaala kwamba dunia sasa ni kushauri serikali kwenda katika mitaala ya hii sayansi na ya teknolojia ya nyuklia, kwa sababu dunia ndiko inakoelekea. Huna nyuklia, kila mmoja atakutesa, utakuwa nyuma sana katika maendeleo ya nchi yako. Kwa hiyo la tatu katika hilo, kwa sababu ukisomesha watu utapata wataalamu, ni kuongeza wataalamu zaidi katika sekta ya nyuklia, kwa sababu sekta ya nyuklia kama unavyojua hapa tayari unahitaji wataalamu kwenye mambo ya afya, unahitaji wataalamu kwenye mambo ya ulinzi, unahitaji wataalamu katika mambo ya umeme, unahitaji wataalamu katika kila sekta, kila sekta. Kwa hiyo lazima tuwe na wataalamu hao, ukizingatia kwamba tuna plan Zanzibar kama Zanzibar ijitegemee katika uchumi mkubwa, tunafahamia na kukua katika uchumi, na huwezi kukua katika uchumi bila ya kuwa na chanzo chako cha uhakika cha umeme.
Ndio.
Nafikiri sasa unaona hii hali iliyoko, umeme mara unakatika mara unarudi. Kwa hiyo ili kusaidia serikali, sisi tunakwenda huko. Kwa bahati nzuri jambo hili lina mwelekeo mzuri wa kuridhiwa na serikali, tunafahamiana vizuri kuweza kuzalisha umeme kwa kutegemea teknolojia.
Ndio.
Ziko teknolojia ambazo kisiwa kama cha Zanzibar kinaweza ikaitumia na kupata umeme hata wa 300 megawatts, tunafahamiana, ambao utatosheleza sana katika Zanzibar. Kwa hiyo tuombe Mungu tu, tunafahamiana, ili jambo lende na procedure zake zimeshaanza.
Ndio.
Tuna mashirikiano makubwa na ZURA Zanzibar, tuna mashirikiano makubwa na ZECO Zanzibar, tunawashukuru.
Ndio.
Tuna vikao vya mara kwa mara, tunafahamiana, vya kulifanya jambo hili. Tuna mawasiliano mazuri na hata wizara inahusika na nishati, tunaelewana vizuri. Kwa hiyo kuna kamiti ipo ambao mara kwa mara, hata nafikiri mwezi huu tutakuwa na kikao cha kwa ajili ya kuliendea jambo hili.
Ndio.
Tunafahamiana vizuri, kwa sababu hili jambo limetake intention kubwa sana, ni serious kwa serikali.
Ndio.
Tunafahamiana, tunahitaji serikali, tunahitaji nchi yenye viwanda, samahani, nchi ambayo serikali ambayo imetulia kwa kukuza uchumi wake kupitia viwanda, kupitia katika nchi ambayo ina kitu kinaitwa sustainable development, yale maendeleo endelevu yapatikane kwa kupatikana umeme wa uhakika ambao hauna madhara, ambao hauna madhara, hatuendi kuzuru madhara yetu.
Ndio. Sasa. Ndio. Hauna madhara.
Na katika teknolojia hiyo, ukitoa sola, ukitoa huu umeme wa jua, basi ni umeme wa teknolojia ya nyuklia, hauna madhara yoyote.
Ya nyuklia. Ndio. Sawa sawa. Ndio.
Tunafahamiana?
Umeeleza kwamba tunakoelekea ni kwamba matumizi ya nyuklia hayakwepeki na tunahitaji kuwa na wataalamu.
Hakwepeki, huwezi kuyakwepa.
Hivi karibuni Mheshimiwa Rais Dr. Hussein Ali Mwinyi na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi ameendelea kuzindua skuli, nikimaanisha shule ambazo ameyatengenezea mazingira mazuri kwa wanafunzi kuweza kuvutiwa kujifunza au kusomea masomo ya sayansi.
Ndio.
Utakuta katika shule ambazo zimejengwa kuna mkazo maalum wa masomo ya sayansi. Ninyi kama watu wa tume na ambao mnaona maono makubwa ya baadaye kwamba mataifa lazima yawe na wataalamu, imewapa mwanga kiasi gani?
Kusema kweli ni faraja. Ikiwa sisi tumesoma katika mazingira magumu ya kisayansi, sisi eji zetu na nyuma zaidi ilikuwa hali ngumu, tunasoma tu zile practical ilikuwa ni alternative to practical.
Ndio.
Unaambiwa tu pendulum bob inakaa hivi, unaambiwa hichi kinakaa hivi, kwa hiyo unaenda kutahiniwa. Na tumeweza kufika stage hii, na ni miongoni mwa watu ambao tunatoa mchango mkubwa kwa watu. Tunasomesha nchi nyingine, tunaletea wanafunzi kutoka nchi nyingine kuwafundisha nuclear. Tunavamiana vizuri, eh? Tupo, tumeweza hivi. Nafikiria kwamba kwa mwenendo huu ambao serikali na hasa kupitia Rais Mwinyi ni jambo kubwa sana alilofanya na Mungu atamlipa. Tunafahamiana, tunaenda kufanya mapinduzi makubwa kwenye teknolojia ya science, teknolojia pamoja na science.
Ndio.
Ikiwa manake unaweza ukawa na kila kitu kakangu, unaweza kuwa na uwanja mzuri wa mazoezi, unamiliki uwanja wako mzuri kama Amani au Benjamin Mkapa, tunafahamiana, lakini ukakosa kocha nzuri, kocha wa kufundisha vijana wakaenda kuqualify wakafanya vizuri.
Ndio. Ni kweli.
Kwa hiyo ikiwa walimu wataimarishwa na watatayarishwa katika eneo la sasa na teknolojia, basi nchi yetu kupitia haya yaliyofanywa hapa tunaenda kupiga hatua kubwa sana mbele.
Ndio.
Asikudanganye mtu.
Ndio, ndio.
Nakupa nchi mbili tu katika dunia ambazo zimeweza kuwekeza nguvu zao katika teknolojia. Mbili tu. Moja Austria.
Ndio, ndio.
Austria hana mashamba ya kulima makubwa, wala hana vivutio vya watalii, wala hawana viwanda vikubwa, lakini wamekwenda kuwekeza kwenye vichwa vya watu wao.
Sawa sawa.
Wao kazi yao ni kuzalisha teknolojia Na wala hawazalisha kaenda katengeneza, just wanaweka tu pap framework, watu wanaenda kutekeleza.
Ndio. Sawa sawa.
Israel ni nchi nyingine.
Japo kwa dakika moja, naomba tu kwa faida ya mtazamaji tusaidie.
Naam. Naam.
Kuna tofauti gani kati ya atomic na nuclear?
Iko kubwa sana. Tupo. Atom ni ile kubwa, ni chembe kubwa. Tunaona ingawa na mahusiano makubwa sana. Tupo. Nuclear ni ile chembe chembe iliyoko katika atom. Tunafahamiana, ambapo ndio chanzo cha hiyo mionzi yenyewe. Kwa tumeita atom kwa sababu nuclear ndimo ilimo. Atom ni baba, nuclear ni mtoto ambaye yumo ndani ya.
Sawa sawa.
Tunaelewana vizuri eh?
Ndio.
Hiyo ndio tofauti yake kubwa.
Tumerejea darasani kidogo kwa faida yako pia mtazamaji.
Naam.
Mimi ni kushukuru sana sana kwa kuja na kwa maelezo haya. Hii ni tume muhimu sana katika nchi yetu ya Tanzania na ina mchango mkubwa sana katika maendeleo na ina mchango mkubwa sana katika uchumi wa nchi yetu ya Tanzania na Zanzibar kwa ujumla.
Ndio. Ndio.
Nikushukuru sana Ali Othman Masoud, mkuu wa Tume ya Nguvu za Atomu Tanzania kwa upande wa hapa Zanzibar. Nikushukuru sana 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 kwa kuja kwa mara nyingine.
Ndio.
Lakini pia tumekuwa tukizungumzia mafanikio ya Tume ya Nguvu za Atomu miaka 62 ya mapinduzi hapa Zanzibar, na tumeona kwa namna gani pia tume hii imeweza kuhakikisha kwamba inafanya kazi kwa kufuata taratibu, lakini pia inazidi kudhibiti matumizi ambayo ni holela ya hizi nuclear ili kuhakikisha kwamba Wazanzibari kwa ujumla wake wanakuwa salama na Watanzania kwa ujumla.
Okay. Yeah.
Mtazamaji, tumefikia makataa kwa siku ya leo. Mtazamaji, mimi ni Emmanuel Mwakaputela kwa niaba ya timu nzima nikutakie asubuhi njema na Jumapili njema.
Okay.
Asante kwa kutazama. Kwa heri.
Asante sana. Nashukuru.
Shukrani sana.
Okay, asante sana.
Asante sana kwa.
Asante.
Shukrani.
Haya.